Leo ni tarehe 16 Januari. Leo tupo katika kituo cha jeshi la polisi Madema, mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo kaimu kamanda wa jeshi la polisi Abubakar Khamis Ali ametoa taarifa kwa vyombo vya habari kwa kukamatwa mafuta ya kula madumu ya 2000. Mimi ni Mudathir Rashid. Moja kwa moja sasa nikupeleke meza kuu ili kujua kilichojiri.
Ndugu wanahabari, kama mtakumbuka, kipindi cha kabla ya mwaka mpya tulitana hapa. Swala kubwa ilikuwa ni kwamba tu nyinyi wanahabari mlitaka kujua kwamba Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi limejipangaje ili kuhakikisha kwamba sikukuu za Christmas, mwaka mpya na hatimaye sikukuu za Mapinduzi kwamba tumejipangaje. Kwa hivyo basi leo tumekutana tena hapa ili kuweza kuhabarishana ama kupeana taarifa tu kwamba nini kilijiri katika kipindi chote hicho kabla ya mwaka mpya, katika sherehe za Christmas na kabla ya mwaka mpya na hatimaye baada ya mwaka mpya na sherehe za Mapinduzi Zanzibar. Kwa taarifa tu ya Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi kwa vyombo vya habari ni kwamba Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi napenda kuwafahamisha wananchi wa mkoa Mjini Magharibi kwamba hali ya usalama katika mkoa wetu ni shwari na ni tulivu. Katika kipindi cha mwisho wa mwaka 2022 ulinzi uliimarishwa ili kupambana na matukio yanayojitokeza katika kipindi hicho cha mwisho wa mwaka, na mpaka sasa ulinzi unaendelea kuimarishwa na mpaka sasa hivi kama mnavyoona hali ni shwari. Lakini ndugu wanahabari, vile vile tu pia napenda kuhabarisha kwamba Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi limepata mafanikio. Kuna baadhi ya mafanikio. Fanikio la kwanza, tuliweza kufanikiwa kukamata madumu 2000 ya mafuta ya kupikia au mafuta ya kula ambayo yaliibiwa katika ghala linalomilikiwa na ndugu Kanan Subram Anian miaka 32, Mhindi wa Kisonge. Ni kwamba mnamo tarehe 7 Januari 2023 majira ya saa 4 za usiku huko Mombasa, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, wezi wakishirikiana na walinzi wa Kimasai na mlinzi wa Kimasai aitwaye Amos Leiza Molel walivunja ghala na kuiba madumu 2000 ya mafuta ya kupikia ya Al-Aziza yenye ujazo wa lita 20 kila moja, yakiwa na thamani ya shilingi milioni 160. Kutokana na weledi wa jeshi la polisi lilifanya msako mkali na kufanikiwa kukamata madumu hayo huko Marumbi, mkoa wa Kusini Unguja, yakiwa ndani ya ghala linalomilikiwa na Muharami Hamisi Saliboko miaka 22, Mshirazi wa Chwaka. Aidha, katika msako huo yalikamatwa magari manne yenye namba za usajili Z951 AU aina ya Fuso ikiendeshwa na Juma Ali Othman miaka 29, Mshirazi wa Kibanda Maiti, na gari jingine namba Z943 JJ aina ya Fuso ikiendeshwa na Rajabu Kombo Makame miaka 30, Mtumbatu wa Shauri Moyo. Gari jingine ni Z598 CW aina ya Kenta ikiendeshwa na Mohamed Ali Mwadini miaka 30, Mshirazi wa Chumbuni. Pia na gari jingine namba Z850 FM aina ya Fuso ikiendeshwa na Hamad Shabani Salum miaka 47, mkulima wa Msukuma wa Mwera. Magari hayo yalitumika kubeba madumu hayo kutoka Mombasa wilaya ya Magharibi B na kupeleka mkoa wa Kusini Unguja. Juhudi za kuwakamata watuhumiwa waliokimbia zinaendelea. Aidha, jeshi la polisi linamshikilia katika tukio jingine, hili ni tukio jingine, jeshi la polisi linamshikilia mtuhumiwa Zakia Ali Machano miaka 33, Mpare, mkazi wa Manzese, Dar es Salaam, kwa kosa la kuiba pesa kwa njia ya mtandao. Ni kwamba mnamo tarehe 13 mwezi wa kwanza 2023 majira ya saa 10:30 jioni huko kwa Mchina wilaya ya Magharibi B mkoa Mjini Magharibi, mtuhumiwa alituma ujumbe hewa katika simu ya wakala wa huduma za kifedha ukionyesha kwamba ametoa kiasi cha shilingi milioni 1, kisha wakala alimpatia mtuhumiwa kiasi cha fedha alichokitoa.
Yaani huyu mtuhumiwa alituma message katika simu ya wakala kwamba akidai shilingi kwamba ametoa pesa shilingi milioni 1, lakini baadaye huyu wakala alikuja kugundua kwamba huo muamala haukuwa sahihi. Baada ya muda mfupi wakala alibaini kwamba hakuna muamala uliofanyika na kwamba kaibiwa, ndipo alipotoa taarifa kwa jeshi la polisi na kufanikisha kumkamata mtuhumiwa huyo. Baada ya mahojiano, mtuhumiwa amekiri kushiriki matukio mbalimbali ya wizi kwa njia ya mtandao akishirikiana na wenzake ambao bado wanatafutwa. Mtuhumiwa huyu ni sugu kwani ana kesi katika vituo vya mkoa wa Mjini Magharibi na maeneo mbalimbali huko Tanzania bara. Aidha, ndugu wanahabari, mnamo tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2023 majira ya saa 12:30 za jioni huko Magogoni, jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi lilifanikiwa kumkamata Juma Ahmad miaka 42 Al-Hijazi wa Mwera kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, ambapo mtuhumiwa alijipatia fedha kiasi cha shilingi 3,950,000 kutoka kwa watu watano maeneo tofauti kwa kuwadanganya atawapatia ajira katika idara ya usalama wa taifa, huku akijua kuwa kufanya hivyo ni kosa. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani upelelezi utakapokamilika. Ndugu wanahabari, napenda tu nitoe wito kwa wananchi. Wito kwa wananchi ni kwamba wananchi wanatakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya matapeli wanaotumia fursa hii ya ajira na kuwataka wananchi watoe pesa kwa ajili ya kupatiwa ajira kwa vijana wao. Hakuna ajira ambayo inapatikana kwa kulipa kiasi chochote cha fedha isivyo halali. Hivyo ni waombe wananchi kutoa taarifa katika vituo vya polisi haraka sana wanapokutana na matapeli wa aina hiyo, ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa mara moja. Asanteni kwa kunisikiliza.